Kilichotufikia ni sawasawa na uovu ulivyotendwa Sodoma na Gomora. Wanakwenda, akamwambia, kwa hiyo mnakwenda kuchoma moto mji mzima? Asema ndiyo. Ibrahimu akakumbuka kwamba kule Sodoma na Gomora kuna ndugu yangu Lutu. Akawauliza wale malaika, je, nikuulize swali, mtakapofika kule Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora ni kama Dar es Salaam na Mwanza, majiji ni kama Dar es Salaam na Mwanza, inakwenda kupigwa moto, lakini wanakwenda kupiga moto ni watu wangapi? Watu watatu, mtu tatu ana uwezo wa kupiga moto mji mzima, miji mitatu, mtu tatu. Na walipofika Sodoma na Gomora walipungua, wakabaki wawili. Abrahamu akawaambia, lakini kule Sodoma na Gomora ni kweli wenye dhambi, lakini ikitokea mmekuta watu wenye haki wameokoka watu 50, je, mtachoma moto mji mzima wenye haki pamoja na waovu? Wakasema hapana, mimi Mungu huwa siwezi kuangamiza wenye haki pamoja na waovu. Mimi Mungu. Leo iweje sisi eti sisi wenye haki tuangamizwe na korona pamoja na wanaovuta bangi na wanao na, hey, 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 hey. Hebu sema nakataa. Mungu anasema kabisa, mimi Mungu kwa desturi yangu siwezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Na ndio maana unaona Mungu alipotaka kuangamiza dunia kwa maji, akamchukua Nuhu na familia yake akawaweka pembeni, akaangamiza dunia. Alipoangamiza Sodoma na Gomora, akamchukua Lutu na familia yake akawaweka pembeni, akaangamiza dunia. Kwa sababu kwa desturi Mungu hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu pamoja. Sisi tupo tuliookoka, tuna haki ya Bwana. Haiwezekani eti tuuawe pamoja na wasio haki na majambazi na wezi. Hapana.
Yako mawazo ya Mungu katikati ya mwanadamu. Siku zote Mungu huwaza mawazo yaliyo mema, hajawahi waza mawazo mabaya juu ya mtu wa aina yoyote. Na ndio maana Biblia inasema mwana ampendaye humkemea na kumrudi. Unapopotea, ukiona kuna watumishi wa Mungu wanajaribu kukemea, wanakuonya, basi jaribu kushtuka mapema ili angalau urudi uwe mwana ambaye unapendwa sana na Mungu. Hivyo kama utashindwa tu kushtuka katika mazingira yale unakemewa, alafu unaona unavyoishi hivi ni sahihi tu, sio unakemea kwa sababu unakemea. Unajua, unaweza ukasema Mbarikiwa bwana anakemea sana watu, anajiona yeye ni yeye, ndio maana amefungwa na atakoma na atafanyaje. Mimi nikwambie, kuwakuta watu kama hawa duniani ni wachache, na hata wakiondoka tu yeye atapata faida, ila wewe kama wewe vile vile unavyojiona kwamba mimi niko hivi, nina adabu, nina hekima, nikwambie wewe ndio utakayepata hasara. Hivyo Mungu akusaidie sana kufikiri kwamba unapendwa kwa staili gani, unapendwa kwenye mazingira gani, unapendwa na Mungu anakupenda kwa namna gani. Jipe nguvu, jipe moyo ili uweze kushinda hii safari. Hawakuweza wengi kama mnavyodhani kwamba wote tutaenda mbinguni, sijui nijiandae hivi unyakuo karibia unakuja, sijui nijiandae wiki moja hii nifunge na kuomba. Hapana, unatakiwa ugeuze maisha yako siku zote yawe sawa, yaani tabia zibadilike, zisiwe za bahati nasibu. Ukishafunga na kuomba ndipo unakuta tabia imebadilika. Ukishaacha kufunga na kuomba basi unakuta tabia zimebadilika. Ifike mahali sasa maisha yako yote yageuke, yabadilike, yawe ni maisha ambayo yatakuwa na tabia njema kila wakati, ndipo utukufu wa Mungu hautapungua kwenye maisha yako.